One hour. Kwanza nasema pole kwa familia yetu ya nyumbani. Ule mwenye alipatikana amepigwa panga amekufa ni ndugu yangu ya nyumbani. So poleni sana. Anaitwa Evans Otieno, huyu ndugu yangu, tena ni classmate wangu. Alitoka asubuhi kwa njia yake ya kutafuta ya kila siku. Alitoka na pikipiki yake asubuhi. Kwa bahati mbaya akapatikana makora, akapigwa, akanyang'anywa pikipiki, pikipiki nayo ilienda. Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Wacha niende kwa mada, Mr. Speaker. Mr. Speaker, form ni two term. Na mambo ni two term. Na Ruto anarudia. Na Mr. Speaker, William Samoei Ruto ako na kazi rahisi sana 2027. Na hata akili yake hata iko ku campaign. Juu aangalie nani atamtoa, Mr. Speaker. Juu hao watu wote wajielewi, Mr. Speaker. Wacha niingie Kisii, Mr. Speaker. Kisii wote pamoja wakiweka pamoja mpaka watoto, Mr. Speaker. Wako watu 600,000, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, hao wametoa candidate wawili, Mr. Speaker, ambaye ni Matiang'i anataka president, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Maraga pia anataka kura ni 600, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha nitoke hapo mbio mpaka Western, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwa party moja Western, Mr. Speaker, president ni watatu, Mr. Speaker. George Natembeya party leader nini? Oh,
Kingpin.
Kingpin ya Western ako DAP president. Mr. Speaker, PK Salasya kwa hiyo party moja for president. Hiyo party moja tu bado hiyo hiyo tu. Eugene Wamalwa anataka president. Na hao tu ndio wanasema William Samoei Ruto one term. Hamujielewi. Na hii Gen Z, Gen Z sio watu. Gen Z ni tududu. Gen Z ni dudu mbaya. Yaani Gen Z sijui natasema nini. Hii Gen Z sio mtu. Gen Z sio mtu. Mr. Speaker, wanasema kukula breakfast ni kwa nyumba, Mr. Speaker. Na wanasema lunch ni town. Na Mr. Speaker, wanaenda na wanafika, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, mwingine anapigwa risasi, Mr. Speaker, mbele yake na anasema piga ingine sapa mbinguni. Huyo ni mtu, ni tududu. Gen Z ni tududu mbaya, ni sijui hii kitu sio mtu, Mr. Speaker. O hii Gen Z ni tupepo fulani inakunywa damu ya Wakenya, Mr. Speaker. Juu sio mtu. Huwezi niambia mtu anapigwa risasi unaenda tu. Uoni? Gen Z ni tududu, Mr. Speaker. Wewe kama unaenda hujui unaenda ni kitu inakuta tungulu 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 tungulu. Hujui unajikuta town pangla unaanza kutusi polisi. Polisi matako yako. Polisi matako yako. Yaani sio wewe unaongea, ni kitu inaongea ndani yako. Ni upepo fulani. Na hadi kuja 1 million. Ruto anarudia. Na Mr. Speaker, kwa hii muungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto ndio nimejua kumbe kwa nini matumbo ni bei cheap. Mr. Speaker, mimi sikujua kwa nini matumbo ya inauzwa bei kidogo. Na saa hii ng'ombe ilichinjwa, Mr. Speaker, na watu wa Mount Kenya wamekula nyama miaka yote. Sisi tulikuwa tunakula tu matumbo tu. Tumekula matumbo. Mr. Speaker, saa hii tunakula ng'ombe yenyewe. Na tena Mr. Speaker, uniambie nitoke kwa ng'ombe nirudi kwa matumbo.
Siwezi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi naongea kama almost kama 1 hour. Roho yangu ni baridi sahi kama pua ya umbwa. Yaani niko sawa, Mr. Speaker. Juu Kenya iko sawa. Na msitupime akili. Kama ni maandamano, wale wenye wanachimba barabara, tafadhali mchimbe Murang'a, Nyeri, na msijaribu, msijubutu kupita baki Kisumu, Mr. Speaker. Fanyeni hizo takataka zenyu huko. Na William Samoei Ruto, nyumba umejenga tu, watu hawajaingia, Mr. Speaker, ndani. Oh, kuna security ukiweka hakuna mwenye atakaribia. Maandamano na ifanywe kila siku na ifanywe Mount Kenya. Sisi hatuna Sara, sisi hatuna ghorofa Nairobi. Huyu Yesu ni nyinyi mlileta, na narudia, uende maandamano usiende, Ruto anarudia na Raila hajaongea, baba hajaongea. Nyinyi mnasema ati Raila Amolo Odinga ameisha. Wacha niwaambie kitu, kama wewe ni mwanaume unaongea Kijaluo, unaongea Kijaluo, wewe ni mwanaume unaongea Kijaluo, unaona unaweza Raila Amolo Odinga popote in Luo Nyanza, tafadhali sema mimi kama Omosh Jakababa wana wa natengeneza rally yangu pale Siaya Stadium. Mr. Speaker, nitatolewa mbio, iwezekani. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga kama bado anaongea na anatembea na anapumua, lazima tumheshimu. Na kama hutamheshimu itabidi wewe ndio uhame Luo Nyanza uende mahali popote. Na Mr. Speaker, mimi najua kabla Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker.
Kuna swali, kuna swali.
Swali. Kuja swali kuja. Niulize swali.
Mr. Speaker, nataka kuuliza Omosh swali.
Yes, Oria. Niulize, si uko hapa?
Awacha nyamaza tu Omosh.
Oh, Mwanjiko ni dhoigo monde wa.
Omosh, Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker.
Order, order, boss.
Changi hakuna chakula kwa mdomo.
Ah, oh.
Kwa sawa.
Nasomeza chakula.
Tulia, tulia, boss.
Metakaa hapana.
Ah, boss, tulia.
Aniheshimu.
Kwa nini acha kuuliza swali bwana?
Ukichie monde wa.
Tulia wewe.
Mr. Speaker,
Yes, Mr. Speaker, nakusikia.
swali yangu kwa Omosh, Mr. Speaker.
Yes.
Hapo hapo. Kidogo. Oya wewe. Oya hapo hapo iko sawa. Kidogo tu.
Mr. Speaker, swali yangu ni ingekuwa baba ya Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, Odinga
Jaramogi Oginga Odinga, father to Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga, Mr.
Ya, ya.
Speaker, alikuwa mnajaribu kufanya nini kumoverpower, Mr. Speaker.
Ya, nani?
Baba ya Raila Amolo Odinga.
Continue.
Ingekuwa baba ya Raila Amolo Odinga angefukuza Raila Amolo Odinga in Luo Nyanza, sasa hivi mungekuwa na kingpin anaitwa Raila Amolo Odinga.
Alimfukuza akaweka Orengo.
Oh, asante sana Mr. Speaker.
Hujui hiyo.
Huyo mwenye anaongea.
Werigi
Hujasoma.
wengano
Order, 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 order.
Mr.
bana, wacha
Speaker,
Wewe hujasoma.
kelele bwana.
member mwenye anaongea sahi, mwenye ametoka.
Order, order, order.
Somo jina secondary kata betie somo.
Kwa nini baya wewe?
Mr. Speaker, member mwenye ametoka hapa kwa floor, Mr. Speaker.
Jina mikwale ni
Oh, ajui mahali alitoka, ajui. Anasema tu yeye ni Jaluo.
papers nigolo
Ukimuuliza wewe, Oria, wewe ni kabila bwana sina kujibu.
Order, order, order.
Ling ka iwuoyo.
Mr. Speaker, kuna mtu ukimuuliza wewe ni kabila gani? Anasema ati mimi ni Jaluo. Wa wapi? Mimi ni Jaluo. Hajui kwao. So Mr. Speaker, ukitaka kuniuliza ati sasa ati Raila Amolo Odinga alikuwa anataka kupita baba yake, kumbafu wewe. Wacha nikwambie hivi. Oh, I think mimi ni Jaluo original. Mama yangu ni Jaluo, baba yangu ni Jaluo, bibi yangu ni Jaluo, kila kitu yangu ni Jaluoni. Mr. Speaker, kabla Raila Amolo Odinga tulikuwa na Jaramogi Oginga Odinga. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana. Tukang'ang'ana. Mr. Speaker, Jaramogi Oginga Odinga akakufa.
Tukasema sisi Wajaluo tumeisha. Raila Amolo Odinga akatoka from Nairobi akaanza kutembea Luo Nyanza. Alikuwa anaitwa Tinga. Mbafu kuja hapa.
Spika,
Wacha niendelee, Mr. Speaker.
Memba hawezi niita spika na uko kwa floor bwana.
Wacha niendelee, Mr. Speaker. I'm sorry.
Order, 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 order.
Nime withdraw.
Order, order, order.
Nime withdraw. Nime withdraw, Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga hakuna mwenye alishika mkono yake. Ati sasa wewe Raila Amolo Odinga tunakushika mkono.
Tinga.
Baba yake kukufa akaanza kutembea Luo Nyanza mzima, we hujui uko mzaliwa.
Wewe ulikuwa umezaliwa.
Nakwambia sahi. Wewe hujui. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akakuja Kibera, kumbafu wewe kuja hapa. Pole, pole, pole. Pole, Mr. Speaker, pole. Pole. Mr. Speaker,
Bwana Spika, ile watu wanafaa kuheshimiana bwana.
nime withdraw. Mr. Speaker.
Ame withdraw.
Asante sana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr.
History gani hiyo?
Speaker, nime withdraw lakini akae akifanya nini akijua. Mr. Speaker, kitu yenye tunafanya saa hii, mwenye amefanya kitu tunafanya saa hii, wewe hujui ni Raila Amolo Odinga. Hata sema saa hii anachukua freedom yake anaenda nayo.
What is freedom of
Bro, hautatoka kwa nyumba, kuja hapa nikwambie kumbafu wewe. Pole, pole.